Wakati wa Tanzania wanalalamikia mambo yote haya, serikali inaonekana haiwasikilizi, rais hawasikilizi, inaonekana kuna kiburi cha hali ya juu ambacho kinaonesha kabisa kwamba hawahitaji kura za Watanzania. Sisi wanasiasa au katika hali ya kawaida, mgombea au chama chochote cha kisiasa kinachoheshimu wananchi na kinachojali kura za wananchi kinajenga mahusiano yake na wananchi ili wananchi wakiamini waweze kukipigia kura. Tunayoyaona kwa sasa hayaelekezi serikali katika kujenga mahusiano na wananchi. Viongozi wanapigwa. Takumbuka yaliyomkuta Padri Charles Kitima kwa kushambuliwa. Hii ni kujenga mahusiano mabaya kati ya serikali na wananchi. Wananchi wanapotekwa na serikali yao iko kimya, wanasema wamepotea. Hii ni kujenga mahusiano mabaya kati ya serikali au viongozi na wananchi. Mmeona yaliyotokea kwenye kanisa la Askofu Gwajima, ambapo polisi wamekwenda kwenye kanisa, wameshambulia waumini waliokuwa wanamwabudu Mungu kwenye kanisa hilo. Hii yote inakuambia kwamba CCM na serikali yake na Rais Samia hajali tena mahusiano wala hataki mahusiano na wananchi. Sasa kama rais ambaye anataka kuongoza wananchi hataki mahusiano na wananchi, maana yake ni kwamba hahitaji kura za wananchi. Kwa sababu kama angekuwa anahitaji kura za wananchi, angejenga mahusiano yake na wananchi yawe mema ili yaweze kumpigia kura. Kwa hiyo hawa watu hawahitaji tena kura za wananchi na hawasikilizi wananchi kwa sababu hawaamini kwamba kura zenu zinawaweka madarakani. Katiba yetu ibara ya 21 inatamka wazi, hii katiba ya mwaka 77, kwamba mwananchi lazima wewe ndio ushiriki katika kuongoza nchi yako. Unashiriki kuongoza nchi kwa namna gani? Kwa kuwaweka viongozi madarakani kwa kura yako. Unakwenda kwenye chumba cha siri ukiwa peke yako na Mungu wako, unaamua kumchagua John Heche kuwa mbunge wako kwa sababu unamwamini, unaamini atasikiliza, atakuelewa na atakuwakilisha. Unaenda kwenye chumba cha kupigia kura, unaamua kumchagua mtu fulani awe rais wako kwa sababu unamwamini, unajua atasimamia yale. Na kwa sababu deni hili limekuwa kubwa mno, na nimeona hata vijana na watu mbalimbali wakiandika kwamba hili ni deni la mama, kwa sababu kila jambo nchi hii limekuwa jambo lolote. Barabara ikijengwa, barabara ya mama; shule ikijengwa, shule ya mama. Kila kitu kinachofanyika, kila jambo linalofanyika kwenye nchi hii limegeuzwa, limekuwa la mama. Inakuwaje hili deni na lenyewe lisiwe deni la mama? Kwa sababu yeye akiwa kiongozi ndio tumekopa fedha nyingi ambazo hatujui zinakokwenda. Na sisi kama Chadema bado tunaitaka serikali iwaeleze Watanzania hizi fedha nyingi kiasi hiki, zaidi ya trilioni 46, ziko wapi, ziko kwenye miradi gani na zimetumika kufanya nini? Isiwe kwamba ndio fedha zinazotumika kununua baiskeli zinazogawanywa bure, si na pikipiki na vitu mbalimbali, alafu Watanzania wanabebeshwa mzigo wa kulipa deni hili, hata wasiohusika na hayo mambo yanayofanywa ya CCM. Ndugu vijana wa Tanzania, serikali hii haiwezi kuwatoa kwenye matatizo. Na hapa ninaomba tuungane mkono ili tupiganie maisha yetu na destiny yetu. Kilimo kimefeli. Kilimo ndio sehemu pekee inayoweza kuwapa nyie ajira kwa uhakika. Hakuna utaratibu wowote wa kufungua viwanda. Migodi yetu inakabidhiwa kwa wageni, hasa wa China ambao wametapakaa kila sehemu. Ukija maeneo ya Oyster Bay, ukienda maeneo ya Mikocheni, Wachina wanachukua maeneo makubwa ya nchi yetu na wanajenga majumba, Watanzania wanapoteza nafasi zao za ajira. Kilimo kimefeli completely. Tunaagiza vitu kutoka nje ya nchi ambavyo tungeweza kulima ndani ya nchi. Tunaagiza ngano ambayo tungeweza kulima sisi wenyewe ili fedha hizi zikatumika kututengenezea ajira. Tunaagiza mafuta ya kula, tunaagiza mchele, tunaagiza sukari. Kwa hiyo Hata kwenye kilimo ambapo mngepewa matrekta tu na mkapewa mitaji tu, mkalima na mkapata soko la uhakika la sukari la miwa yenu, mkatengeneza sukari, tukapata soko la uhakika la ngano, tukapata mchele tukauza ndani ya nchi na mkatengeneza utajiri. Migodi ambayo mngeweza kukabidhiwa na mkapewa mitaji na mabenki yetu, mkachimba, mkauza nje ya nchi, mkarudi ndani, mkajenga na mkawaajiri Watanzania wenzetu, hizo migodi yote hiyo inakabidhiwa kwa Wachina. Kwa ndugu zangu, hii sio serikali yenu, haiwajali na ndio maana haiwasikilizi na haitaki muamue kwa kura, kwa sababu mkiamua kwa kura mtaweka serikali inayowasikiliza, mtaweka serikali inayowajali na itakuwa responsible, itawajibika kwenu kwa sababu imetokana na kura zenu. Mkiona wanalazimisha kujiweka madarakani kwa nguvu, ni kwa sababu hawaendi kuwatumikia nyie, wanaenda kujitumikia wao na familia zao, wanapora fedha za nchi yetu na kuzipeleka kuzificha nje ya nchi. Mwisho kabisa, chama chenu kinapitia katika kipindi cha mapambano dhidi ya watawala. Wanatamani viongozi wenu tusujudu na tukae kimya, tuwe chama cha machawa wa kusujudu. Sisi tumekataa. Tumeamua kusimama na wananchi, tumeamua kusimama na haki. Ninawaomba Watanzania mtuelewe. Tumekataa kuwa sehemu ya uchaguzi wenye unajisi. Tunaisihi serikali na tunaendelea kuisihi serikali ifanye mabadiliko kwenye mifumo ya uchaguzi. Mbili, tunashambuliwa kila upande, mahakamani, ofisi ya msajili, polisi na hata vikaragosi wengine wameundwa ili wafanye kazi ya kuzuia mabadiliko tunayopigania. Tuna uhakika sisi wa Tanzania tutashinda. Tatu, tumekataa na haiwezekani serikali na vyombo vyote kupuuzia mahitaji ya Watanzania ya kuwa na mabadiliko kwenye mifumo ya uchaguzi. Katika hatua hii, tunawasihi Watanzania muoneshe hisia zenu ili serikali na vyombo vyote vijue kuwa mmekasirika na hamjapendezwa na dharau hii. Endeleeni kupambana kudai haki hii kila mmoja, na kamwe tusikate tamaa. Haiwezekani nchi ikiwa katika joto la mahitaji ya maboresho ya mifumo ya uchaguzi, Rais kwenye hotuba yake ya tarehe 27 Juni anapuuzia kabisa kuzungumzia jambo hili. Sasa msifiche hisia zenu na ijulikane kuwa no reforms no election ni vuguvugu la kweli. Nne, tuendelee kupaza sauti, na safari hii sauti zenu ziwe kubwa kuhusu kuachiliwa kwa mwenyekiti wetu Mheshimiwa Tundu Lissu bila masharti yoyote, ili aendelee kuongoza kampeni ya ukombozi na mabadiliko. Hivyo basi, tunaitaka serikali imwachie Mheshimiwa Tundu Lissu mara moja. Kampeni yetu ya No Reforms No Election inaendelea na tunawashukuru wa Tanzania. Tuendelee kufanya kampeni hii kila mahali, kila kona, kwenye mitandao ya kijamii, kwenye misiba, misikitini, makanisani, kwenye harusi, kwenye kila tukio la kijamii. Lazima kampeni ya No Reforms No Election iendelee, kwa sababu ndio hitaji litakalotuondoa kwenye mikono ya ukoloni. Wakati wa utawala wa makaburu wa Afrika Kusini walipozuia vyama kama ANC kufanya siasa, ANC haikwenda kujificha. Watu wake waliendeleza kampeni hii kwenye makanisa, kwenye misikiti, kwenye kumbi za starehe, kwenye timu za mpira na hata kwenye misiba. Kwa hiyo kampeni yetu iendelee, na tunawashukuru sana vijana wa Tanzania jinsi mnavyopigania nchi yenu kurudi kwenye mikono yenu. Chadema itakuwa inazungumza mara kwa mara na nyie kupitia utaratibu ambao tumejiwekea. Hivi karibuni mkurugenzi wetu wa habari atawaeleza namna ambavyo tutakuwa tunazungumza na nyie, aidha kwa kila wiki au kwa kila wiki moja na nusu. Tutawaeleza na tutaweka namna ambavyo Tutajumuika na pamoja kuzungumza kuhusu masuala ya nchi yenu. Asanteni sana na Mungu awabariki.